Haya. Naambia sijui nimpatie nani huyu. Huyu hapa. Ama Jose, ndio unataka mic.
Nauliza swali moja tu, naomba nisomee 98 anisomee 5 maelezo yake.
Unauliza swali. 68:5 maelezo. Naomba tusonge hivi kidogo. 68:5.
Inasema hivi mwalimu, maana yake mtume huyu hakuwajilia na jambo jipya kama watamkadhibisha, bali aliwaamrisha yeye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia ibada na kusimamisha sala na kutoa zaka. Haya ndivyo walivyoamrisha wafuasi wa dini zote zilizo sawa zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo wao wazikubali.
Sasa mwalimu, hapa ndani ya Qur'an tunaambiwa ya kwamba kuna dini zingine ambazo ziko sawa na zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Tunaambiwa ya kwamba wafuasi wa dini zote zilizo sawa zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza nauliza hivi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumetoka dini ngapi?
Kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu ambaye tunasoma mahali hapa, kumetoka dini ngapi?
Haya, sawa sawa. Ustadhi Musa, kutoka kwa Mungu anauliza kumetoka dini ngapi?
Kweli kweli, zilizo sawa kama vile huyu amesema.
Zilizo sawa kama anavyosema pale kwa yale maelezo ya Farsi. Farsi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Hebu soma aya.
Aya inasema hivi mwalimu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala hawakukuamrisha ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Naam. Naam. Na mpe. Hawa watu waliamrishwa kufanya nini?
Wanaamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Na aya ngapi hiyo?
Hiyo ni 98:5.
Nikisema madini ngapi?
Hapo imesemekana dini moja, kumtakasia dini. Sawa sawa.
Asante sana. Iko kwa aya ama kwa maelezo?
Hapa ambayo iko kwa aya.
Kwa aya.
Sawa, imetaja dini moja.
Kwa hivyo imetaja dini ngapi? Aya, unaijua?
Haijasemwa ni gani. Tulia, wewe umeweka maswali sasa.
Subiri, subiri. Kati mimi na wewe, nani aliyetoa aya hiyo?
Ndio mimi nimetoa maelezo, wewe kabla ujibu ukatoa aya.
Subiri, subiri kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nadili professional, wewe unanijua.
Safi, twende
Na mimi sina haraka, sina kifua.
kabisa, unavuruga tu.
Asante sana. Kashmiri tu ana kifua. Unaona maneno? Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba, kwa hivyo kile kinajulikana na Mwenyezi Mungu hapo ni kitu ngapi?
Hapa amesema ni dini, wamtakasie dini.
Asante.
Sawa.
Ikiwa ya nani?
Na wamesema wala hawakuamrishwa ili kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Na nani?
Hapo nimekubali ni Mwenyezi Mungu, na hapa kwa aya imesema dini moja.
Ngoja, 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 ngoja. Usubiri pole pole.
Sawa.
Usiteremke sana utaanguka. Anasema wamtakasie nini?
Dini.
Nani?
Hawa watu ambao wameambiwa hawajatajwa, hatutaweka watu.
Nani? Nani? Atakasie nani?
Amesema wala hawakuamrishwa, hatujajua ni akina nani.
Subiri. Unajua
Maelezo ndiyo itatufahamisha.
subiri. Maelezo tutaweka boss.
Sawa sawa.
Mimi sina problem. Kwanza Waislamu msikitini wakati tunaswali swala, hatuswalishi na maelezo. Kwanza tunaswali na aya peke yake. Sasa subiri. Ndio mimi nataka leo nijue kutoka kwako. Kumbe tukubaliana hapo, hawa wanaamrishwa kutakasa nani?
Kwanza hawa hawajatajwa ni kina nani, na wanaamrishwa kutakasa dini ambayo haijatajwa.
Tumekubaliana hiyo. Ya? Asante sana.
Usiongeze.
Ngoja, sijasema imetaja.
Safi.
Kwanza anayefaa kufanyiwa ibada ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Aya, wamtakasie nani?
Wamtakasie Mwenyezi Mungu dini.
Kitu gani? Asante. Kwa hivyo Mungu mmoja ndiye anatakasiwa dini ngapi?
Safi. Dini moja.
Ala, kwa aya kwa maelezo.
Sasa twende chini.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Kwa aya kuna watu wanaambiwa watakase dini, sawa.
Tumemaliza. Sina shida. Hiyo tumemalizana.
Safi.
Kwa hivyo tumeelewana.
Sawa.
Mungu atakasiwe dini na dini yake ni ngapi?
Sawa. Na amesema hiyo ni moja.
Asante.
Sasa tusikie.
Subiri kidogo. Nikakuuliza kwa aya hiyo, unaijua ni dini ipi?
Haijatajwa, hatutaongeza.
Nitakuuliza wewe.
Umeniuliza kama najua ni dini gani?
Hujanielewa wewe. Nasema hiyo dini moja inapotajwa, unaijua hiyo dini moja?
Ndio nimesema hapa haijaandikwa, hatutaongeza
Itaandikwa jamani, jamani, Kiswahili hatolani. Unaijua uijui?
hiyo dini. Wacha tusome tuone kama itapatikana. Tuendelee. Mimi sijui, ndio maana tuko kwa aya.
Haya. Nasema subiri kidogo. Ungesema hivi, aya itakusaidia.
Sivyo nimesema aya imesema Mungu moja atakasiwe dini moja.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Unajua Qur'an inasemaje? Yaani kafiri yoyote iweze kumzidishia imani.
Sikiza, sikiza.
Subiri kidogo. Ngoja. Nakuja. Nakuja pole pole mpaka tutafika kwa maelezo. Tukubaliane, Maina ametoa aya ambayo hajui.
Toa maelezo ukatoa aya.
Subiri kidogo. Kwani subiri kidogo. Hiyo maelezo ndio uliotoa wapi?
Ndio ya hii aya.
Asante sana.
Sawa.
Kama maelezo ni ya aya hiyo, imesema dini ngapi?
Aya imesema dini moja.
Asante.
Mwalimu kwa kueleza akasema kutoka kwa Allah zimetoka dini nyingi zilizo sawa.
Aya, tumalize. Mwalimu, subiri kidogo.
Maana ya hii aya.
Subiri kidogo. Mwalimu maneno yake, hiyo ni maneno yake mwalimu.
Haya, hakuna shida, acha tusikize vile anasema.
Tukubaliane. Tukubaliane. Ngoja. Mwalimu mwenyewe akisema dini zote, sio mimi. Hiyo ni yake mwalimu. Unaona?
Ndio.
Mwalimu hata anaweza ingia kwa darasa akafundisha 1 plus 1 is equal to 4. Akakosea. Si ndio?
Kila akafuta.
Lakini kwa aya, nakubali. Kwa aya yenyewe original.
Sasa wacha tusikize.
Original, kidogo.
Sawa.
Subiri kidogo.
Ndio.
Original aya ijasema maneno yale.
Ndio. Kweli kweli.
Sasa wewe ukataka, subiri kidogo. Ukiwa wewe mpinga Uislamu ukaona ile labda itakusaidia, twende kwa maelezo.
Sasa sikiza vile anasema.
Twende.
Anasema hivi: aliwaamrisha kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia ibada kama vile tumesoma pale juu, na kusimamisha sala na kutoa zaka.
Naam.
Haya ndiyo walioamrishwa wafuasi wa dini zote zilizo sawa zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Sawa. Kwa hivyo kuna dini zingine zilizo sawa zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an.
Zilizo Tukubaliane sasa ili tuone hiyo maelezo aliyeweka hapo kama yako sahihi ama ni yako dhaifu.
Ndio.
Sasa ili iwe sawa, naomba nisikilize, ngoja subiri kidogo.
Sawa, nakusikiza.
Unajua mimi nimesema hata mwalimu anaweza teleza, wewe mkapiga makofi. Sasa mahali ulipigia makofi ili tuone huyo mtu maneno aliyokuwa ameeleza pale, kunayo aya inataja dini namba 1, namba 2, namba 3 kwa jina kwa Qur'an.
Haya, sikiza Musa. Farsi.
Usiende kwa Farisi.
Sawa sawa sawa. 16 125. Wacha huyo akusomee usikize. Sikiza mwalimu. Farsi ni msomi. Amekuwa chief kadhi hapa Kenya. Hauwezi kuwa chief kadhi kama hujahitimu elimu ya Kiislamu, umesoma sharia na umesoma hadithi.
Angalia elimu al-bahri.
Qur'an ambazo mnatumia katika mihadhara ni za Farsi.
Sikiliza, elimu al-bahri, sikiliza kidogo.
Soma hapa, sikiza.
Elimu al-bahri.
16 16 120.
Sikiliza, subiri kidogo. Kuwa Farisi, sikiliza, sio mwisho wa usomi. Angalia mtu wa aina gani huyu. Watu Waislamu si mnasoma? Waislamu, hebu nione kwa mikono Waislamu. Si Waislamu bado tunasoma. Tumemaliza.
Bado.
Tutakufa hata hujafiki hata kakota. Angalia huyo mtu.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema tusome maelezo.
Naam. Soma aya kwanza.
Aya kwanza, aya kwanza.
Soma aya alafu tuende. Unajua, sikiza. Nyinyi wakati hamjatafsiriwa hii Qur'an. Kwa mfano hii Qur'an iko tu kwa Kiarabu. Isome tu kwa Kiarabu, Mkristo yote atakuwa na baki tu hivi. Si uongo. Sasa Muislamu akisimama hapo aseme Alif Lam Mim kanisani, umuulize Mkristo umesema nini? Sio.
Sasa wewe ukikimbilia tutafsiri haikusaidi. Twende.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi mwalimu, waita waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Naam. Naam.
Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi waliookoka.
Aliye sasa haya mpe sasa.
Sasa aya imesomwa na vile umesimama ukasema alif lam mim bila kutafsiriwa.
Sijasema amini, sijasema amini.
Hiyo vile umesema tu sawa.
Amini ni kitu kingine.
Alif vile umesema hiyo sawa sawa, bila kutafsiriwa hatuwezi elewa.
Mimi.
Sawa sawa, lazima tuje sasa tukalishwe chini tuambie maana yake.
Asante.
Sasa huyu anatuambia kwa 6:125 waite waelekee kwenye njia. Hapa chini tunaambiwa hawa wanaitwa ni akina nani? Sasa sikiza, sikiza ni akina nani?
Kwanza hii Maina bana, mimi ni mzee.
Sikiza ni akina nani wanaitwa, tujadiliane nao.
Maina, angalia. Kama ni ubishi mimi unishindi mimi. Na kama ni kukuelewesha utanishinda. Unaelewa? Sasa mimi naenda nawe kwa akili. Aya hii vile ulivyoitoa kwanza. Hebu niambie aya hii umeitoa kwa madhumuni gani?
Inasema hivi, hiyo nakupatia madhumuni yake.
Aya yenyewe nasema aya yenyewe.
Hiyo aya siendi kwa maelezo kwanza. Aya yenyewe madhumuni yake ni kukuambia kuna watu ambao Allah anakuambia uwaite katika njia ya Mola wako.
Subiri kidogo. Sawa, ngoja. Hao nawaita watakuwa ni Waislamu ama ni
Hawa watu ndio ninakusomea hapa chini sasa. Ndio hawa sasa.
Haya nisome.
Sikiza.
Haya nisome. Soma.
Aanze haya kwanza, anaanza
Soma. Soma kule. Soma kule.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika wenu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Asante.
Tulimuuliza kama hizo dini tumeambiwa ni gani? Sawa sawa. Sasa hapa tumeambiwa dini zilizotangulia, sawa sawa, ni watu wa Biblia, yaani Mayahudi Wakristo na Wakristo.
Imesema Ubarikiwe sana ubarikiwe sana. Tena nimefurahi. Unajua nimefurahi kwa nini?
Sawa.
Sasa naomba subiri Ngoja
Kidogo. Hiyo amesema Farsi anaongea ukweli.
Sasa si usubiri basi. Sasa naomba baada ya kupata kwa maelezo hiyo, naomba aya kwa Qur'ani inasema Yahudi ni dini ya Mungu kwa aya ya Qur'ani.
Haya, twende 2:199.
Aya soma.
Asome haya tusikie.
Soma. Ikisema Uyahudi ni dini ya Allah, mimi nafuateni nyinyi leo. Soma msomaji, wewe ulikuwa unakimbilia. Mimi sitaki kujibu mambo mengi, tutapishana bure. Kwa sababu nikianza kufafanua hapa, wewe utatabika hapo. Sikiliza vitu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie Mayahudi na Manasara.
Naam. Maina.
Sikiliza, umesema kwa aya tusikie Mayahudi na Wanasara.
Maina. Ngoja. Maina, nimeuliza lini?
Sikiliza.
Kabla nimeulizaje?
Sikiliza, umesema hizo magrupu mbili, dini mbili zipatikane ndani ya aya, sio maelezo, ndani ya aya.
Maina, kijana mdogo na mimi mzee.
Wacha tumalize, wacha tumalize, wacha tumalize.
Ngoja. Nimesema hivi kulingana na madai, nikakwambia maelezo pale kwa Farisi si aya ya Mungu.
Sawa sawa.
Nisikilize, narudia tena. Naomba nikakwambia hivi, kwa upande wa Mkristo pengine utaona nitakufurahisha, lakini alikuwa anaweka tu sherehe za kwake. Nikakwambia hivi, wewe sasa baada ya kuona Farisi na kusaidia ni dini ya Mungu, naomba aya moja original, iwe ni kwa Kiarabu iwe ni kwa Kiswahili, inayosema Uyahudi ni dini kutoka kwa Allah.
Acha malize yote, anze malize.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Sema e Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, oh, mnahojiana nasi juu ya mambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wenu wetu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipoharibika katupa sisi, na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenu, nasi tunajihalisisha.
Hebu mpe maiki bana. Maina.
Sikiza sasa, sasa tulia.
Maina. Maina.
Tulia nijieleze.
Ngoja. Mimi sitaki kuja kujieleza. Nisikilize vizuri. Mpe huyo sikie. Mpe huyo. 3:19 Qur'an. Soma.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe.
Hiyo inasema Uislamu ni dini ya nani?
Hiyo imesema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Asante sana. Kwa mfano leo Muislamu angekuwa anatembea kwa barabara, Mkristo amsimamishe, wewe simama wewe.
Sawa.
Hebu nionyeshe aya yote inasema Uislamu ni dini ya Mungu. Sina inatoka.
Inasema
Nikakuomba wewe sasa, kulingana na vile ulikimbilia maelezo, subiri kidogo.
hapo nimetoka kwa hiyo haya, tusimame hapo.
Tangu mketi hapo kuanzia saa 10:30 hamjatoa aya ndani ya kitabu chenu ama ndani ya Qur'an inayosema Ukristo ni dini ya Mungu. Naomba katika kutokana na maelezo ya Qur'an uliyosoma, twende kwenye aya ndani ya Qur'an. Wapi aya inasema Ukristo ama Uyahudi ni dini ya Mungu?
Musa, nimetoa andiko 2:193.
Haijasema. Subiri.
Sikiliza, usibishe, tulia, tulia, tulia.
Ni muda tu unapoteza. Maina, mimi nakupenda sana, unapoteza muda.
Haya, sikiza, sikiza. Sipotezi muda.
Ikisema tu Uyahudi ni dini ya Mungu, weka kidole.
Ikasema 139. Ikasema hivi, enyi, sikiza.
Aya. Ni sura gani unasoma? Aya gani?
Sawa, sawa, sikiza, ikasema hivi.
Nakupa muda, subiri kidogo. Nasema hivi, ambia Wakristo na Waislamu, jamani, natoa sura fulani, aya fulani ambayo inasema hayo maneno niliyosema.
Sawa, 2:193. Al-Baqara 193 inasema hivi, Mohamed aambie Mayahudi na Manasara ambazo tumesema ni dini sawa sawa, awaambie, sikiza maandiko inasema, awaambie mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini mtume ukaja upande wenu?
Haya, soma. Hatujasema sisi, wewe ndio unasema. Hawasema, amesema.